Tena kwa sauti, neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Zaburi 118 mstari wa 23. Na nataka leo tujifunze kwa habari ya maajabu ya kibali cha Bwana. Maajabu ya kibali cha Bwana. Wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza maajabu ya neno la Mungu, na leo tutajifunza maajabu ya kibali cha Bwana. Na neno ambalo naenda kulisikia litakuwa ajabu kwenye macho yako katika jina la Yesu, lakini pia litazalisha maajabu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Hebu sema nguvu ya kibali cha Bwana. Kwa sauti tena, nguvu ya kibali cha Bwana. Kwa sauti tena, nguvu ya kibali cha Bwana. Sasa tutaangalia mambo kadhaa kwa haraka haraka. Na jambo la kwanza ni kibali ni nini? Kibali ni nini? Lakini jambo la pili, kibali kitafanya nini kwako? Na jambo la tatu, namna ya kupata kibali cha Bwana. Kibali ni nini? Kibali kitafanya nini kwako? Lakini pia jambo la tatu, namna ya kupata kibali cha Bwana. Na ninamuomba Mungu akusaidie uweze kukamata vitu asubuhi ya leo. Amen. Jambo la kwanza, kibali ni nini? Kibali ni nguvu ya kiroho inayolazimisha ukubalike, upokelewe, uheshimike na usaidiwe kwa gharama yoyote na mamlaka ya kiroho na wanadamu mpaka umefikia kwenye hatima yako. Kibali ni nguvu ya kiroho au kibali ni nguvu ya kiroho inayolazimisha ukubalike. Andika hivyo hivyo, ni nguvu ya kiroho inayolazimisha ukubalike, upokelewe, uheshimike na usaidiwe kwa gharama yoyote na mamlaka ya kiroho. Ni nguvu ya kiroho inayolazimisha ukubalike, upokelewe, uheshimike, usaidiwe kwa gharama yoyote na mamlaka ya kiroho au wanadamu, au unaweza ukaandika na wanadamu, mpaka umefikia hatima yako au umefikia jambo unalotakiwa kulifikia. Nimesema jambo la kwanza ni nguvu, yani kibali kama kibali, bali na kwamba kichwa cha ujumbe kinasema nguvu ya kibali cha Bwana, lakini kibali kama kibali chenyewe ni nguvu. Ni aina ya nguvu ambayo ikiingia kwenye maisha ya mtu inasababisha au inalazimisha mtu akubalike, mtu apokelewe, mtu aheshimike, mtu asaidiwe. Kibali, na nimesema pia ni nguvu ya kiroho, maana yake sio matokeo ya majaribio ya mwilini au sio matokeo ya namna au ujanja ujanja wa mwilini ambao unaweza kuufanya. Ni lazima kuwe na uhusika wa uwepo au nguvu yote ya kiroho ambayo itakuwa inakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunasema kibali nguvu ya kiroho? Kwa sababu maisha pia ni ya kiroho na watu pia ni roho. Maana nyingine ni kwamba huwezi ukapata msaada, huwezi ukahusiana nao kama hautakuwa na nguvu ya kiroho inayowalazimisha wao wakufuate wewe. Bwana asifiwe sana. Nilikusomea andiko fulani wakati fulani, kitabu cha Mithali 11 mstari wa 30, kile kipengele B, anasema na hekima huvuta roho za watu. Anasema hekima huvuta roho za watu. Sasa sio tu hekima, na kibali pia ni aina ya nguvu ambayo pia inavuta roho za watu na kuwafanya wakusaidie kwa gharama yoyote. Hata kama itabidi mtu aape kwamba nusu ya ufalme nilionao nitakupa, itabidi aape ili ahakikishe wewe unafanikiwa. Ni nguvu ambayo ukiwa nayo kuna watu hawatalala mpaka jambo lako limepita, mpaka jambo lako limefanikiwa. Hii nguvu aliwahi kuwa nayo mtu anaitwa Mordekai, akamfanya mfalme wa nchi asilale mpaka amemsaidia, mpaka habari zake ameweza kuzipitia na kumfanyia ufumbuzi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba ukiwa na kibali inalazimisha watu wa aina zote kwenye maisha, watu wa juu, watu wa kati na watu wa chini, wakusaidie mpaka umefika unapotaka kufika. Kibali ni nguvu ambayo inaweza kufanya mtu asile, ila hakikisha unakula kwanza, alafu yeye ndo ale baadaye. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 17 kuanzia mstari wa 9 na kuendelea, utaona Elia anatumwa na kwanza kuanzia mstari wa kwanza, baada ya Elia kutoa neno la Bwana akamwambia mfalme, mvua haitanyesha kwa miaka 3.5. Anatoka, Mungu anamwambia nenda kakae mahali kwenye kijito cha Kidron, ukae pale, maji yatakuwa unayapata pale, lakini kunguru atakuwa anakuletea nyama na nini na mkate. Kunguru ni aina ya ndege ambao akikosa chakula anaweza kula hata watoto wake. Kunguru ni aina ya ndege ambao ni wachoyo. Kwanza ni wachoyo, mara nyingi kama ni watu ni wachoyo. Lakini hao watu walikuwa asubuhi na mapema kabla hawajala wanatakiwa hakikisha mtumishi wa Mungu Elia amekula kwanza. Na jioni pia kabla hawajaenda kulala, Mungu alikuwa analazimisha kunguru ahakikishe Elia amekula kwanza. Maana yake kibali ni mfumo wa kiroho ambao ni special kwa ajili ya watu fulani ambao Mungu amekusudia kuwainua, kwa ajili ya watu fulani ambao Mungu amekusudia wafanikiwe bila jasho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo la pili, kibali ni rasilimali ya mbinguni itakayokufanya ufanikiwe na kupata ushindi bila kutoka jasho la kuhangaika. Kibali ni rasilimali ya mbinguni, ni kitu kabisa ambacho mtu anaweza akapewa na Mungu ambacho kitamfanya afanikiwe. Hakuna mtu ambaye ana kibali ambaye hatafanikiwa. Haipo. Hakuna mtu mwenye kibali ambaye hatafanikiwa kwenye maisha. Moja ya kitu cha muhimu na kihitaji kuliko vitu vingine, jambo la kwanza ni kibali. Nimekwambia ni rasilimali ya mbinguni itakayokufanya ufanikiwe na kupata ushindi bila kutoka jasho wala kuhangaika. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 21. Mwanzo 39 ule mstari wa 21, nitasoma hapo mwenyewe kwa haraka haraka. Biblia inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Anasema lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu. Jambo la kwanza akamfanyeje? Akamfadhili, alafu akampa nini? Akampa kibali machoni pa mkuu wa nini? Wa gereza. Nachotaka kukiongea hapa ni kwamba Yusufu alipelekwa gerezani. Aliyempeleka gerezani alikuwa ni mkuu wa majeshi ya nchi. Na tuhuma iliyoingiza Yusufu gerezani ni tuhuma ya kutembea na mkuu wa majeshi ya nchi. Kwa maana nyingine kwamba alipoingia gerezani alitakiwa kama ni kuteswa, ateswe kuliko watu wote, kwa sababu mwenye uwezo wa kutoa oda ya kuteswa ni mkuu wa majeshi ambaye alikuwa ameingiza Yusufu gerezani. Na alikuwa na uwezo wa kumpangia Yusufu kazi yoyote yoyote. Yaani Yusufu hata angepewa kazi ya kuwa anadeki gereza zima mwenyewe, hiyo ilikuwa inamtosha. Yusufu kama angetakiwa anapigwa viboko asubuhi na jioni, hiyo ilikuwa uwezekano ulikuwepo. Lakini Biblia inasema Bwana akawa pamoja na Yusufu akamfadhili. Alafu kinatokea nini? Yusufu akapata kibali machoni pa mkuu wa gereza. Na kwa sababu hiyo, ukienda mstari unaofuata, akawekwa kiongozi. Mstari wa 22. Mstari wa 22. Anasema mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa walioko gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyeyafanya. Maana nyingine ni kwamba Yusufu hakuwa mtu wa adhabu tena, yeye ndiye alikuwa msimamizi. Kibali ni nguvu ambayo ukiingia mahali, hata kama wewe una CV mbovu kuliko wengine, utajikuta unapata sifa kubwa kuliko wengine. Utajikuta unapata cheo kikubwa kuliko wengine. Utajikuta unapata nafasi kubwa kuliko wengine. Nimekwambia kibali ni nguvu ya Mungu, ni rasilimali ya mbinguni inayokufanya ufanikiwe na kupata ushindi bila jasho, bila kuhangaika. Paulo anasema kwenye Wakorintho wa kwanza 16 mstari wa 9 ya kwamba nimefunguliwa mlango mpana na wa kufaa. Kibali ni kama mlango mpana ambao Mungu anaufungua kwenye maisha yako. Maana nyingine ni kwamba hakuna kitu chochote ambacho kina uwezo wa kukuzuia ukiwa na kibali. Mtu yote kwenye kibali, mtu asiyezuilika. Shindana na watu wote, usishindane na mtu mwenye kibali. Haleluya. Haleluya. Lakini jambo la tatu kuhusu kibali ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu au ndani ya watu, ambaye, naomba sauti imetulia hapo, Nguvu ya Mungu ndani ya watu ambayo inashawishi watu. Ni nguvu ya Mungu au ndani ya mtu, kusema ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu ambayo inashawishi watu wakusaidie kwa kila namna mpaka umefika unapotakiwa. Ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu. Kibali ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu ambayo inashawishi watu wakusaidie kwa kila namna mpaka umefika unapotakiwa kufika. Ni nguvu ya Mungu ndani ya mtu ambayo inashawishi watu wakusaidie mpaka umefika unapotakiwa kufika. Haleluya. Sasa andiko ambalo tunalichukua hapa, Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Samueli wa kwanza, tusome hiyo kwa pamoja wote. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5. Samueli wa kwanza sura ya 10, haraka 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 haraka. Pasa kamata maiki unasomea haraka haraka. Samueli wa kwanza sura ya 10 anasema, ndipo Samueli akatoa chupa ya mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana akutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wa Israeli, nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao, kisha itakuwa kwako. Anasema kisha itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta uwe mkuu juu ya urithi wako. Tena mstari wa pili anasema utakapoondoka kwangu leo. Hebu sema utakapoondoka kwangu leo. Utakapoondoka ibadani leo. Hebu sema nitakapoondoka ibadani leo. Kwa sauti kama mtu anayetaka kibali, nitakapoondoka ibadani leo. Sauti yako inapasha koo. Sema nitakapoondoka ibadani leo nitakutana na wanaume wawili. Wewe sema nitakutana na watu. Sasa Biblia inasema utakutana na wanaume wawili karibu na kaburi la Raheli katika mpaka wa Benjamini huko Selsa. Anasema nao watakuambia, punda hao uliokwenda kuwatafuta wameonekana, na tazama, baba yako ameacha kufikiri habari za punda, anafikiri habari zenu, akisema nifanye nini kwa ajili ya wanangu? Twende mstari wa 3. Utakutana na watu. Anasema kisha utakwenda mbele kutoka. Maana jambo la kwanza, kibali kitafanya ulivyopoteza vipatikane. Kibali kitafanya chochote ulichokuwa unakitafuta kipate kwa upesi. Kwa sababu kabla ya hapa Sauli alitumia muda mrefu kuwatafuta punda. Ikafika mahali ikabidi aende kutafuta mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa karibu, ambaye alikuwa ni Samueli, nabii wa Bwana. Alipofika kwa Samueli, Samueli akamsaidia. Alipopakwa tu mafuta ya kibali kupita wengine. Biblia inasema kwenye Zaburi ya 45, sijui nadhani mstari wa 17 au mstari wa 7, anasema kwa kuwa umechukia maasi, kwa kuwa umependa umechukia maasi, Bwana Mungu Mungu wako amekupaka mafuta ya furaha, mafuta ya shangwe, mafuta ya kibali kupita wengine. Sauli alipopakwa mafuta ya kibali, alipofika, jambo la kwanza anatoka mbele za Elia kukutana na watu wanampa taarifa njema. Taarifa njema, ulichokuwa unakitafuta umekipata, kazi uliokuwa unaitafuta unaipata, mtaji uliokuwa unautafuta kwa muda mrefu umeupata, mtoto ambaye ulikuwa unamtafuta kwa muda mrefu umempata. Hakuna kitu kinaweza kikakimbia maisha ya mtu ambaye ana kibali. Mtu ambaye ana kibali, vitu vinapatikana wenyewe, punda wanakuja wenyewe, hauna haja ya kuwatafuta. Weka mstari wa 3, soma vizuri. Anasema kisha utakwenda mbele kutoka hapo na mstari wa 3, mstari wa 3. Kisha utakwenda mbele kutoka hapo, anasema na kufika kwa mwaloni wa Tabori, na hapo watu watatu watakutana na wewe, wanaokwea kumwendea Mungu huko Betheli. Mmoja anachukua mbuzi watatu, na mwingine anachukua mikate mitatu, na mwingine anachukua kiriba cha divai. Maana ni watu ambao wamejiandaa kwenda kutoa sadaka. Mmoja ana wanambuzi wake watatu, mwingine amebeba mikate yake mitatu, na mwingine ana kiriba cha divai. Wote tumeambiwa wanamwendea nani? Mungu. Uko wapi? Betheli. Twende mstari wa 4. Anasema nao watakusalimia, kwa sababu na kibali watu watajikuta wanakusalimia. Wao wanaanza kukusalimia, wao wanaanza kukupokea. Unaingia mahali unashangaa mapokezi wanayokupokea watu, mpaka unashangaa mimi ni mtu wa aina gani? Yaani unafika mahali wewe unajishangaa mimi ni mtu wa aina gani? Lakini kibali cha Mungu.
Amen.
Anasema nao watakusalimu, na baada ya kusalimia, hata kabla hujaitikia, Yule mwenye mikate miwili atakupa. Tulitegemea wale watatu labda wakupe mkate mmoja, wao wabakie na miwili kwa sababu wako wengi. Lakini Biblia inasema wao atakupa zaidi anachobakia nacho. Kibali nguvu ambayo itafanya watu wakupe zaidi ya wanachobakia nacho. Itafanya watu wakupe kikubwa kuliko kile wanachobakia nacho. Anasema watakupa mikate. Na mimi nakuombea, unakuombea kutoka ibadani katika jina la Yesu. Wakupe mara mbili zaidi ya wao katika jina la Yesu. Kama ni fedha wakupe mara mbili zaidi ya wanachobakia naye katika jina la Yesu. Kama itabidi wao wabakie na 100,000 200,000 itakuwa ni ya kwako. Kama watakuwa na vitu vitatu viwili vitakuwa ni vya kwako katika jina la Yesu. Unapobeba kutoka hapa leo utakutana na watu waliobeba mikate kwa ajili yako. Kakutana na watu waliobeba divai kwa ajili yako. Kakutana na watu waliobeba wanambuzi kwa ajili yako katika jina la Yesu. Sadaka ilikuwa ya Bwana, lakini haikuwa ya Bwana tena pale alipokutana na mtu mwenye kibali cha Bwana. Maana nyingine kwamba kuna kitu mtu anaweza akasema hiki kitu Mungu tu akiniambia nitoe ndio naweza kutoa. Lakini akikutana na mtu mwenye kibali anatoa. Tuendelee. Anasema nao kazi yako ni ndogo, sio tu kupokea salamu. Mtu mwenye kibali asalimiwi tu, anasalimiwa na vitu anapewa. Anasema nawe utaipokea mikononi mwako. Mstari wa 5. Mstari wa 5. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinara na tari na kinubi na filimbi mbele yao, nao watakuwa wakitabiri. Ukiendelea mstari wa kufuata nasema Sauli naye aligeuzwa akawa mtu mwingine, naye akaanza kutabiri pamoja nao. Kwa sababu ya nini? Sema kibali. Sema tena kibali. Sasa kibali kitafanya nini kwenye maisha yako? Kibali kitafanya nini kwenye maisha yako? Jambo la kwanza, kibali kinavuta watu wawe upande wako. Kibali kinavuta watu wawe upande wako. Kila mtu mwenye kibali ni mtu mwenye watu. Biblia inasema utukufu wa mfalme ni wingi wa watu walionao. Maana nyingine ni kwamba kibali, moja ya kitu kitafanya, kitaongeza wingi wa watu ulionao. Na kadri watu wanavyozidi kuongezeka, sio watu tu wa kawaida. Isaya 43 mstari wa 4 anasema, kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Maana yake umepata kibali mbele za Mungu. Mungu anasema nitatoa watu kwa ajili yako. Anasema kwa kuwa umekuwa wa thamani machoni pangu. Maana yake kibali, nimekuambia kibali ni nguvu ya kiroho. Maana yake mtu anapata kibali kwa Mungu. Niwekee Mithali kabla hatujatoka. Niwekee Mithali sura 3 mstari wa 4. Mithali sura 3 mstari wa 4. Maana nyingine kwamba mtu anapata kibali kwanza kwenye ulimwengu wa roho, alafu kinaanza kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Anasema ndipo utakapopata kibali na akili nzuri mbele za nani kwanza? Mbele za Mungu na mbele za nani? Na mbele ya wanadamu. Maana yake kibali kitakachodumu au kibali kinachoweza kugeuza maisha ya mtu ni kile ambacho mtu anakipata mbele ya mamlaka na nguvu ya kiroho kwanza, mbele ya Mungu kwanza, alafu baadaye Mungu anakidhihirisha mbele ya wanadamu. Turudi sasa ile Isaya 43 mstari wa 4. Mungu anasema kwa kuwa umepata kibali machoni pako, kwa kuwa ulikuwa thamani na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo Mungu anasema nitatoa, hebu sema nitatoa. Nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Maana yake kuna makabila Mungu anayo, lakini Mungu yuko tayari kutoa kwa mtu ambaye amepata kibali mbele zake. Na ndivyo itakavyokuwa kuanzia leo. Hakuna mahali ambapo utaenda ukakosa mtu katika jina la Yesu. Hakuna mahali ambapo utaingia ukakosa mtu katika jina la Yesu. Kabla hujafika, Mungu atatambulisha mtu kwa niaba yako katika jina la Yesu. Kabla hujaingia, kuna mtu atakuwa ameandaliwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Nasema kuna mtu atakuwa ameandaliwa kwa ajili yako katika jina la Yesu. Mungu ameshaandaa watu watengeneze mikate. Wewe ukifika, kazi yako ni kupokea. Kazi yako sio kutengeneza, kazi yako ni kupokea. Kuna watu wameshaanza kufuga mbuzi mpaka wamepata wanambuzi. Kazi yako sio kuanza kufuga, kazi yako ni kukutana nao na upokee. Ndio maana nikwambia kwamba kibali nguvu ya Mungu ambayo itamfanikisha mtu bila mtu kutoa jasho, kwa sababu kuna watu wengine ambao watatoa jasho ili wasitoke jasho.
Kuna watu wengine ambao watatumia nguvu na muda wao mwingi ili wewe usitumie nguvu katika jina la Yesu. Kibali kitavuta watu upande wako, ndio hicho Mungu anachosema, watu watakuja kwenye maisha yako. Lakini pia andiko lingine, kitabu cha Isaya sura ya 60 mstari wa 3. Isaya sura ya 60 mstari wa 3. Biblia inasema, Mungu anasema wafalme wataijilia nuru yako. Anasema mataifa wataijilia nuru yako na wafalme wataujilia mwanga wa kuzuka kwako. Maana nyingine hii nuru inaongelewa hapa ni kibali ambacho kile kwenye maisha ya mtu kinafanya watu waje. Watu hawataangalia sura, watu hawataangalia mahali ulipo, watu watakuja kwako katika jina la Yesu. Anasema na mataifa wataijilia nini? Nuru yako. Kuna wakati unatakiwa ufike mahali watu waje kwa sababu ya uzuri ulionao. Watu wanakuja kwa sababu ya kibali ulichokibeba. Na kinachovuta watu kwa hali ya kawaida, kinachovuta watu ni kibali cha Mungu. Anasema wataijilia nuru yako. Na sio tu watu wa kawaida, na wafalme. Ifike mahali hata simu una namba hata za watu mawaziri wanne, wabunge watatu, ni marafiki zako. Ni mojawapo watu ambao unaweza kuwashirikisha project na mkafanya. Na kuanzia leo nakuombea katika jina la Yesu. Watu wakuu waanze kujipendekeza kwako katika jina la Yesu. Waanze kujipendekeza kwako katika jina la Yesu. Hii nguvu ya Mungu inayovuta roho za watu iwavute waje kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Nasema tena, iwavute waje kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Sasa hii kibali akivuti tu watu wafalme, kinavuta watu wa kila aina, wa kila aina. Kitabu cha Mathayo sura ya 2 kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea, wakati Yesu amezaliwa. Biblia inasema kuna mamajusi walisafiri kutoka mashariki ya mbali, wakabeba tunutu, wakabeba tunu. Hebu tusome pale Mathayo 2 ule mstari wa 10, ule mstari wa 11. Biblia inasema mstari wa 10 na 11 anasema, nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno, wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka. Wanamwangukia nani? Mtoto. Lakini mtoto mwenye nini? Kibali. Anasema wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao. Kibali, jambo la pili, sio tu itavuta watu, kibali kinavuta mali kwenye maisha yako. Maanake watu wakishakuja hawaji peke yao, wanakuja na hazina zao. Ndio mstari wa 11 anasema walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Kibali ndio kitu ambacho kitafanya watu wa kufungulia hazina zao. Elia anaingia kwenye nchi ya ile, kwenye ile nchi anakutana na yule mwanamke wa Sarepta. Mwanamke wa Sarepta, Biblia inasema alikuwa anaokota kuni mbili tu. Kwa hali ya kawaida ungemwangalia mwanamke wa Sarepta ungesema ni maskini. Lakini nataka nikueleze kweli, mwanamke wa Sarepta hakuwa maskini. Hakuwa maskini. Kwa nini hakuwa maskini? Endelea kusoma pale. Utaona Biblia inasema siku moja mtoto wake alikufa. Mtoto wake alipokufa, Elia akamwambia ampeleke kwenye chumba chake. Elia, chumba Elia alichokuwa anaishi kwa yule mwanamke wa Sarepta kilikuwa ni chumba cha juu, maana yule mwanamke alikuwa na ghorofa. Ile kuokota kuni isifanye wale ni maskini. Watu wanaweza wakaficha hazina zao ni mpaka pale ambapo kibali kimeonekana ndio watakuwa tayari kufungua hazina zao. Yule mwanamke akamsaidia Elia na kuonyesha kwamba hakuwa maskini, unga ulikuwa umejaa pipa mpaka Mungu anafika mahali ni kwenye pipa. Yaani yeye alikuwa akinunua ni store. Unajua mtu ambaye ananunua unga wa ngano pipa zima ni stock. Alikuwa akinunua vitu vyake ni stock anaweka. Bwana asifiwe. Mathayo sura ya 17 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 6. Nataka nikuonyeshe kwamba kibali cha Mungu kionekana kwenye maisha yako, watu wanakufunulia hazina zao. Mathayo 17 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Nataka ule mstari wa 4. Baada ya Yesu kuomba, alipokuwa Yesu anasema baada ya akawachukua aende kuomba, alipokuwa katika kuomba, utukufu wa Mungu ukaja ukamfunika Yesu. Tena mstari wa pili. Utukufu wa Mungu ukaja ukamfunika Yesu, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua. Ni kibali hiki. Na mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Ni kibali. Mstari wa 3. Biblia inasema na tazama, wakatokewa na Musa na Elia wakizungumza naye.
Twende mstari wa 4 sasa. Baada ya hili jambo kutokea, wanafunzi wa Yesu wakati mwingine Yesu alikuwa anauliza mna shilingi ngapi hapo mbakia? Anasema Bwana, hatuna hela ya kutosha kununua kulisha watu hao wote. Lakini baada ya utukufu wa Mungu kutokea, Biblia inasema Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwa hapa. Jambo la kwanza tunajisikia raha kuwepo hapa. Lakini sio tu sisi. Anasema ukitaka nitafanya. Petro alikuwa yuko committed yeye mwenyewe. Hakusema tutafanya. Nitafanya vibanda vitatu, kimoja cha kwako wewe na kimoja cha Musa na kimoja. Maana yeye alikuwa tayari kumjengea Yesu nyumba pale mlimani. Yuko tayari kukodisha mafuso yapandishe matofali mlimani. Yupo tayari kukodisha magreda wasawazishe pale mlimani wapate kiwanja kizuri cha kujenga vibanda. Na hapa tuongelee vibanda, tunaongelea vitu. Huwezi kumjengea Yesu kibanda tu. Tunaongelea jumba. Petro alikuwa kumwambia Yesu, na hapa amemwambia neno ukitaka. Maana nyingine ni kwamba kibali kinafanya unachokitaka kije kwenye mikono yako. Kibali kinafanya unachokitaka kije kwenye mikono yako. Na kibali kitawafanya watu ukitaka tu wawe tayari kufanya. Bwana asifiwe sana. Unanielewa vizuri? Lakini jambo la tatu, kibali kitafidia vigezo ambavyo hauna na kuhakikisha umefanikiwa. Yaani vile vigezo ambavyo una ambavyo unatakiwa kuwa navyo ili ufanikiwe, kibali kitahakikisha kinafidia hivyo vigezo ambavyo hauna. Unadhani ilikuwa rahisi kwa Yusufu kuwa kiongozi ndani ya nchi ya utumwa? Yusufu ambaye jambo la kwanza, mbali na kwamba alikuwa ni mtumwa, lakini jambo la pili, skendo iliyomuingiza gerezani, hata watu wenzake walikuwa wanaijua, ni skendo ya kutembea na mke wa mkuu wa majeshi. Yusufu ambaye hana hata connection, hana hata ndugu, aliyowasaidia kwa uwezo wake ni miaka miwili imeisha tangu amewasaidia. Yusufu ambaye historia yake tangu ameingia kwenye nchi inaanza alikuwa ni houseboy, lakini inaendelea ameingia gerezani. Unatokeaje gerezani kwenda kwenye kiti? Ni kibali. Unatokeaje gerezani kwenda kwenye kiti cha enzi? Ni kibali cha Mungu. Nasema tena, ni kibali cha Mungu. Moja ya jambo ambalo unatakiwa uanze kuliomba kuanzia leo, Mungu nipe kibali chako. Mahali popote nitakapoenda watu watanipendelea. Mahali popote nitakaposimama watu watakuwa upande wangu. Na sio tu watu, na vitu vyao na mazingira na hali ya hewa na kila kitu katika jina la Yesu. Kibali cha Mungu. Biblia inasema kwa nimekwambia kibali kitafidia vigezo ambavyo hauna. Kuna mahali unafika hauna kigezo chochote, lakini kibali kinasema huyu mtu, hii kazi ni ya kwako. Esther, wakati kwenye kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 16 na kuendelea, Biblia inasema Esther alipojua kwamba alipoletewa taarifa na mjomba wake Mordekai ya kwamba Wayahudi tunataka kutendwa hivi na hivi na hivi na hivi, kuna mpango ambao unaendelea, na wakati huo Esther ana zaidi ya mwezi mzima. Tukio lilomtokea ni kwamba haruhusiwi kumuona mfalme, haruhusiwi kufika kwa mfalme. Bwana asifiwe sana. Moja ya kitu ambacho kilimsaidia Esther alipoanza kufunga, Esther sura ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema Esther akapata kibali mbele za macho ya mfalme. Hakuwa na vigezo, kwa sababu mfalme akishasema kitu huwezi ukaenda kinyume na utaratibu. Maana yake moja ya kitu kina qualify watu ni kibali. Ukiwa na kibali unaweza kuingia mahali ambapo hukuruhusiwa kuingia, mahali ambapo watu wa kabila lako wasingeruhusiwa kuingia, una uwezo wa kuingia kwa kibali. Mahali ambapo watu wa jinsia yako wasingeweza kuingia, una uwezo wa kuingia kwa kibali. Sasa twende haraka haraka kwa sababu ya muda wetu. Twende haraka haraka kwenye mambo na namna ya kupata kibali, namna ya kupata kibali, namna ya kupata kibali, namna ya kupata kibali. Kuna kanuni kadhaa ambazo nataka tuzipitie na wewe uzione, ambazo zitakusaidia uweze kutembea kwenye kibali cha Mungu. Kanuni ya kwanza ni kanuni ya uwepo wa Mungu. Kanuni ya uwepo wa Mungu. Hakuna kibali kinachodumu nje ya uwepo wa Mungu. Lakini pia hakuna kibali kinachozaliwa kutoka kwa wanadamu. Kila kibali utakachokijua au utakachokipata ni kibali ambacho kinapatikana kwa Mungu kwanza. Kanuni ya uwepo wa Mungu. Kitabu kile cha Mwanzo 39 mstari wa 21 tulisoma pale, tukasema Yusufu alipoingia gerezani, Biblia inasema alifanya, yani mkuu wa gereza, maana nyingine kwamba Yusufu alikuwa akiingia mahali popote, msimamizi mkuu inabidi astaafu kwa huo muda.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu alipoingia nyumbani kwa Potifa, aliyekuwa msimamizi mkuu wa vitu vyote ilibidi astaafu. Yaani hata Potifa aliacha kila kitu kwenye mkono wa Yusufu. Alipoingia gerezani, mkuu wa gereza ilibidi astaafu kwa muda. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yusufu kila anapoingia kibali cha Mungu kinasema huyu anatakiwa kuwa juu tu. Hata na kingine nisikilize mtu wa Mungu, kibali cha Mungu sio kwamba kitakuzuia usipitie majaribu, utapita, lakini katika kila jambo Mungu hatakuacha hata siku moja. Mungu hatakupungukia hata siku moja. Mungu ataendelea kukuonyesha mkono wake wenye nguvu kwenye kila jambo katika jina la Yesu. Haijalishi ni mambo gani unapitia, ukiwa na kibali cha Mungu, mwisho wako ni mzuri kuliko mwanzo wako. Mwisho wako ni mzuri kuliko hali unayokuwa nayo kwa wakati huo. Bwana asifiwe sana. Bila shaka Yusufu alipoingia tu gerezani, mkuu wa gereza akastaafu. Yusufu alipoingia tu ikulu, mfalme wa nchi akastaafu. Bila sema akaweka kila kitu kwenye mikono ya Yusufu. Yusufu akaanza kuiendesha nchi. Maana nyingine ni kwamba watu wenye kibali cha Mungu ambacho kinatokana na kanuni ya uwepo wa Mungu ni kibali ambacho kinakufanya uwe juu tu. Sawa sawa na kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, nadhani mstari hapa kuanzia 9, 10, 11, 12, anasema utakuwa juu tu wala sio chini. Mungu anasema utakuwa kichwa wala si mkia. Kibali kinachotokana na uwepo wa Mungu kitakufanya uwe kichwa kwenye kila jambo, uwe juu kwenye kila jambo. Bwana asifiwe sana. Kitabu kile cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Hiki kibali kinachotokana na kanuni ya uwepo wa Mungu ni kanuni ambayo jambo la kwanza lazima uwe na maisha ya kumcha Mungu kwanza. Ile roho ya kumcha Mungu lazima iwe ndani yako. Maana yake upate kibali kwa Mungu kwanza. Roho ya kumcha Mungu au maisha matakatifu yatakusaidia uwe na kibali kwa Mungu kwanza. Alafu kisha kuwa na kibali kwa Mungu, Mungu ndo atakayelazimisha watu wawe upande wako. Maana yake yeye ndo atakayekupa kibali mbele za watu. Mtu yote ambaye anaona kibali mbele za watu, kuna msaada wa kiroho nyuma yake. Kuna nguvu ya kiroho iko nyuma yake. Nimekwambia soma hicho kitabu cha Danieli sura ya kwanza mstari wa 8 na wa 9. Mstari wa 8 anasema, lakini Danieli aliazima moyoni mwake ya kuwa hatajitia unajisi, maana yake hatajichafua, hatatenda dhambi kwa sababu ya chakula cha mfalme. Maana nyingine ni kwamba sio kila chakula chakula. Hiki ni chakula ambacho tunaamini labda sio kila chakula cha mfalme kinatengeneza kinamfanya mtu awe mfalme. Hiki ni chakula cha mfalme kabisa ambacho wengine walikuwa wanakula ili wao wa mfalme au watengenezwe kuwa watu ambao mfalme anawataka. Lakini kumbe kibali hakitengenezwi na chakula cha mfalme. Kibali kinatengenezwa na Mungu kwanza. Walipokuwepo hao watu hawakunywa divai wala hawakula chakula cha mfalme. Bila sema basi wakamwomba mkuu wa matowashi awape ruhusa ili wasijitie unajisi. Mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema basi Mungu alimjalia Daudi kupata nini? Kibali na huruma machoni pa huyo mkuu wa matowashi. Maana nyingine ni kwamba ukiamua kumpendeza Mungu, Mungu atalazimisha watu wawe upande wako. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wa 52 anasema yule mtoto akakua katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu kwanza. Baada ya kumpendeza Mungu, Biblia inasema pamoja na wanadamu. Maana yake alipata kibali mbele za Mungu kwanza, kwa sababu namna ya kumpendeza Mungu, huwezi kumpendeza Mungu kama huishi maisha matakatifu. Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi 16 mstari wa 3, anasema watakatifu walioko duniani ndio walio bora na ndio ninaofanyeje? Hao ndio ninaopendezwa nao. Maana yake moja ya kitu kinafanya Mungu apendezwe na wewe ni utakatifu. Lakini moja ya kitu kinafanya watu wapendezwe na wewe ni kibali. Maana yake unampa Mungu utakatifu au unamcha Mungu, alafu ucha Mungu wako unazalisha kibali. Unanielewa vizuri? Lakini pia kwa kusema hivi, ucha Mungu pia utakusaidia utunze kibali ambacho umepokea kutoka kwa Mungu. Sio tu utakufanya upokee, lakini pia utakusaidia utunze kibali ambacho umekipata kutoka kwa Mungu. Mara zote watu walipopoteza utakatifu au maisha ya ucha Mungu, walipoteza kibali kutoka kwa Mungu. Kanuni ya kumcha Bwana nimekwambia inakupa kibali mbele za Mungu kwanza. Kitabu kile cha Mithali, no. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na wa 35. Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 34 na wa 35 anasema Mungu hana upendeleo, lakini mtu yoyote anayetenda haki na kumcha yeye, maana yake ndio mtu anayepata upendeleo. Kila mtu anayeona ana upendeleo kutoka kwa Mungu ni mtu ambaye anatenda haki na anamcha yeye. Twende mstari, anasema Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua kuwa Mungu hana upendeleo. Mungu hana upendeleo kwa kila mtu, ila kuna watu ambao Mungu ana upendeleo kwao. Anasema bali, ukiona neno bali maana yake tunataka kusema hivi, Mungu ana upendeleo kwa watu, anasema katika kila taifa. Maana yake angalii sura, Mungu anaweza kumuinua mtu kutoka Tanzania akawa mfanyabiashara mkubwa ndani ya Afrika. Mungu anaweza akampa mtu wazo Tanzania ambalo likamfanya awe wa kimataifa. Mungu haangalii lugha. Ukijua ya mambo hata Kiswahili hakitakuwa kikwazo kwako. Bwana asifiwe sana. Hebu tumalizie hapo. Anasema bali katika kila taifa mtu amchaye, kumcha Bwana ndio hiyo nimekwambia kutakufanya upate upendeleo kutoka kwa Mungu. Lakini anasema na kutenda haki anakubaliwa na nani? Na Mungu. Sasa mambo mengine ambayo yatakufanya uendelee kudumu katika uwepo wa Mungu, jambo la kwanza nimekwambia ni hiyo kumcha Bwana, kuishi maisha matakatifu. Lakini jambo la pili linafanya hiki kibali au kibali kiendelee kubaki kwenye maisha yako kutoka kwenye hii kanuni ya kuwepo wa Mungu ni kufunga na kuomba. Kila mtu ambaye anakaa kwenye maombi na anafunga ni mtu ambaye kibali cha Mungu kinazalishwa kwenye maisha yake. Tumesoma ile Mathayo 17 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4. Tumeona jinsi Yesu alivyoomba akageuka sura, maana kibali kikaja kwa maisha yake. Na kibali kilipokuja watu Petro, kuna wakati ambao alikuwa sinzi yake na kuna wakati ambao Petro alikuwa tayari kujitoa. Mstari wa 4 tukasema Petro akamwambia Bwana, niko tayari kujenga vibanda vitatu mimi, na anamwambia ukitaka nitafanya, ukitaka nitafanya. Lakini jambo lingine, ukisoma kitabu cha Esther sura ya 4 mstari wa 16, Esther anamwambia watu fungeni kwa ajili yangu na mimi nitafunga ili nipate kibali mbele za mfalme. Baada ya kufunga, mfungo au maombi ya kufunga yakazalisha kibali. Nisikilize kwa makini, kila muda unapofunga, moja ya kitu maombi ya kufunga yatafanya kwenye maisha yako, yatakuongezea kibali. Kila mtu anayefunga ni mtu mwenye kibali. Huwezi ukamkataa mtu anayefunga. Kwa nini huwezi ukamkataa mtu anayefunga? Isaya 58 mstari wa 8. Isaya 58 mstari wa 8. Biblia inasema kianza mstari ya juu anaongelea kuhusu saumu, anaongelea kuhusu kufunga. Mstari wa 8 anasema mtu atakayekuwa anafunga nuru yake itapambazuka kama asubuhi. Nuru yake sio kama mchana, kama asubuhi itavutia watu. Kila unapotokea giza litakuwa linakimbia. Nuru yako, anasema ndipo nuru yako itapambazuka kama asubuhi. Maana yake ni kibali hiki, utaanza kuonekana. Kile ambacho kilikuwa kimefunikwa na giza, giza linaondoka, asubuhi inakuja. Na jambo lingine, afya yako inatokea mara na haki yako inakutangulia. Maana nyingine kwamba hakuna anaweza kuchukua nafasi yako. Hakuna anaweza kuchukua nafasi yako. Kazi yako hakuna anaweza kuchukua. Kama leo itakiwa upandishwe cheo, hakuna anayepandishwa cheo kwa niaba yako. Na Biblia inasema na utukufu wa Mungu utakutangulia. Maana nyingine kwamba utukufu wa Mungu utakufuata kila unapoenda, kama utakuwa unaishi kwenye maisha ya kufunga na kuomba. Lakini jambo lingine ambalo litakusaidia au litazalisha ushirika kwako ni kuwa na maisha ya ibada. Kuwa mtu wa ibada, kuwa mtu wa ibada, kuwa mtu wa ibada. Ibada sio lazima uje kanisani, kwa sababu madhabahu ya kwanza sio hii hapa. Madhabahu ya kwanza ni moyo wako. Kuwa mtu wa ibada maana yake wakati mwingine hata ukiwa nyumbani, ukiwa peke yako, unaweza ukawa unaendelea kumsifu Mungu, unaweza ukawa unaendelea kumwimbia Mungu, unaweza, kwa sababu hiyo ni namna ya kutunza uwepo wa Mungu ukae kwako. Hiyo ni namna ya kufanya ule utukufu wa Mungu uendelee kukufuata nyuma, sio tu ukulinde, ufanye na nuru yako ionekane. Tafuta mtu yote alikuwa na maisha ya ibada. Danieli alikuwa na maisha ya ibada. Biblia inasema alikuwa anaomba mara tatu kwa siku, na kwa sababu ya kuomba kwake nuru ilionekana ndani yake, hekima ilionekana ndani yake, na ufahamu ulionekana ndani yake. Ile nuru tunaiongelea kama kibali. Danieli sura ya 5 mstari wa 11, Malkia anamwambia mfalme Belteshaza, usihangaike, kuna mtu katika ufalme wako ambaye tangu enzi za baba yako alikuwa anaonekana. Maana yake nuru itakufanya kibali cha Mungu kitakufanya uendelee kuwa relevant. Kinachozalishwa na uwepo wa Mungu kitakufanya uendelee kuwa relevant. Haitafika mahali tutakusahau kwenye historia. Utafanya mambo ambayo wa sasa watalazimika kutambua, waliopita watalazimika kutambua, na wanaokuja watalazimika kutambua. Ni kama ambavyo kule Misri ilivyokuwa. Yusufu, kila farao aliyekuwa anaingia alikuwa analazimika kumjua, na kila aliyemjua kuna watu walikuwa wanapata fedha. Sijui kama unanielewa vizuri. Lakini pia jambo lingine ambalo unatakiwa kulifanya ni kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu. Moja ya kitu kinakusaidia kutunza uwepo wa Mungu ni kuwa mtu wa ushirika na Roho Mtakatifu. Kadri unavyozidi kuhusiana na Roho Mtakatifu. Jambo la kwanza nataka nikwambie kila mtu hapa, Roho Mtakatifu ni roho wa ushirika. Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya kunena tu kwa lugha, ni kwa ajili ya maisha. Amekuja ili afanye maisha na wewe. Bila sema bali wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ni wakina nani?
Warumi sura ya 8 mstari wa 14, wanaoongozwa. Maana ni kwamba Roho Mtakatifu amekuja ili awe kiongozi kwenye maisha yako. Amekuja akuongoze, ni kwa ajili ya maisha. Kama ukigundua kwamba kuna mahali unaelekea, unamhitaji Roho Mtakatifu. Kuna kesho unaiendea, unamhitaji Roho Mtakatifu. Anasema kwa kuwa wote wanaongozwa na Roho wa Mungu. Maana yake Roho wa Mungu ni kiongozi. Na ili awe kiongozi wako lazima uwe na ushirika naye. Ukiamka asubuhi muulize Roho Mtakatifu. Watu wengine mko hapo unafanya vitu tu kwa sababu una muda, kwa sababu una hela, humshirikishi hata Roho Mtakatifu. Wakati mwingine unaweza kaenda dukani, umetoka kununua, mfano mimi mchungaji naweza kaenda dukani nimeenda kununua shati. Nimefika nyumbani, nafika nyumbani nakutana na mtu mwingine ameniletea mchungaji sadaka ya shati. Nilichokifanya sikumshirikisha Roho Mtakatifu tu kwamba ile hela ningejua ningefanyia kitu kingine. Mtu yote asiongozwe na Roho Mtakatifu ni mtu anayebahatisha kwenye maisha. Maana yake kuna uwezo wa kupatia au wa kukosea. Zaburi ya 32 mstari wa 8, Biblia inasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Hii kazi Mungu ameiweka ndani ya Roho Mtakatifu. Sio tu atakufundisha, lakini pia atakuonyesha. Anayefungua macho yako ni Roho Mtakatifu, uweze kuona na kukuonyesha njia utakayoiendea. Na sio tu atakuonyesha njia utaenda peke yako, bado ataendelea kuwa na wewe akikushauri, na macho yake atakuwa yanakutazama. Roho Mtakatifu ni roho wa ushirika, kiasi ambacho Daudi alikuwa ni mfalme kwenye nchi. Moja ya kitu ambacho anamwambia Mungu usiniondolee, alimwambia Mungu unaweza kuondoa vingine vyote, lakini Roho wako Mtakatifu usiniondolee. Zaburi ya 51 mstari wa 11. Zaburi ya 51 mstari wa 11. Zaburi ya 51 mstari wa 11. Soma hapo haraka haraka. Daudi anaomba, anasema Mungu niumbie moyo safi. Mstari wa 17, twende hapo hapo. Mstari anasema usinitenge na uso wako. Maana yake uso wa Mungu ndio unaoongeza kibali kwenye maisha ya mtu. Uso wa Mungu ni uwepo wa Mungu. Usinitenge na uwepo wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee, kwa sababu akiondoka mimi kama mfalme sina kazi tena. Roho Mtakatifu alipoondoka kwa Sauli akaingia kwa Daudi, Sauli hakuwa mfalme tena kuanzia wakati, kwa sababu alikuwa na mwelekeo. Kuanzia pale alikuwa anabahatisha, wakati mwingine anavaa mavazi machafu machafu na nguo za kawaida, anaenda kwa mganga kutafuta kuuliza, kwa sababu amepoteza direction, hana roho ya Mungu tena ndani yake. Roho mbaya inaanza kukuendesha. Kumbe mbadala wa Roho Mtakatifu ni roho mbaya. Kama mtu atakuwa na Roho Mtakatifu, kuna roho mbaya itakayokuwa inamuendesha. Lakini pia kwa haraka haraka, Roho Mtakatifu akiondoka ndani yako akaingia kwa mtu mwingine, huyo mtu anachukua nafasi yako. Roho Mtakatifu ni roho wa ushirika. Daudi alikuwa anajua aliyemtoa machungani ni Roho Mtakatifu, akamuingiza ikulu. Anayemfanya ashinde vita ni Roho Mtakatifu. Unanielewa vizuri? Hiyo ni kanuni ya uwepo wa Mungu. Lakini jambo la pili ambalo litakusaidia ni kanuni ya uwezo. Kanuni ya uwezo. Kitu cha pili ambacho kitazalisha kibali au kitachochea kibali kwenye maisha yako ni kuzingatia kitu kinaitwa kanuni ya uwezo. Uwezo, lazima uwe na uwezo. Nimesoma andiko la Kutoka sura ya 18 mstari wa 21, nikaona kitu cha ajabu sana pale. Kitu cha ajabu sana pale. Anasema huyu ni Yethro, baba mkwe wa Musa. Anamfuata Musa, anajua kanuni za maisha. Na huyu jamaa kwa sababu alikuwa mwabudu Mungu wa kweli, alipofika kwa Musa akamwambia, Musa, unahitaji kuchagua watu watakao kusaidia. Lakini aina ya watu unaotakiwa kuwa nao, wa kwanza anamwambia ni watu wenye uwezo. Niweke hiyo Kutoka 18:21. Hajatanguliza hata ucha Mungu kwanza. Yaani the man was very serious. Wa kwanza ni watu wenye uwezo. Halafu sifa ya pili ndo wanaomcha Mungu. Halafu sifa ya tatu ni watu wa kweli. Na sifa ya nne ni. Haya, angalia, anasema zaidi ya hayo utajipatia katika watu hawa watu walio na nini? Alafu sifa ya pili inayofuata ni wenye kumcha nani? Maana nyingine, kuna mahali unaweza ukaenda mtu asiyemcha Mungu akachukua nafasi yako. Kilichomfanya achukue nafasi yako ni nini? Uwezo. Uwezo. Mbali na kwamba unamcha Mungu, ongeza uwezo. Kumcha Mungu ni moja ya strategy ya kumwongezea mtu uwezo. Biblia inasema kwenye Isaya 48 mstari wa 31, bali watu wanaomngoja Bwana Mungu wao watapata nguvu mpya. Alafu wakipata nguvu wanaanza kupanda juu. Kadri unavyozidi kukaa na Mungu na uwepo wa Mungu unaongezeka nguvu. Maana nyingine ni kwamba wewe usitafute kibali tu kwa kutegemea uwezo, usitafute kibali tu kwa kutegemea CV, usitafute kibali tu kwa kutegemea ubora au kipao, karama. Wewe kitafute kwanza kutoka kwenye uwepo wa Mungu, kwa sababu ukipata kutoka kwenye uwepo wa Mungu, atakayehusika kwenye kukilinda ni Mungu.
Jambo la pili nimekuambia ni nini? Kanuni ya uwezo. Ni kanuni ambayo hata wapagani wanaijua. Sasa ngoja nikuonyeshe kanuni ya uwezo. Samueli wa kwanza 16 mstari wa 18. Samueli wa kwanza 16 ule mstari wa 18. Samueli wa kwanza 16 ule mstari wa 18. Samueli wa kwanza 16 ule mstari wa 18. Biblia inaongea kwa habari ya Daudi. Mtu mmoja alienda kumtaja Daudi mbele za mfalme. Angalia sifa anazozitaja kuhusu Daudi. Hapa ukirudi kwanza mstari wa 14, Biblia inasema mfalme alikuwa anatafuta mtu ambaye atakuwa akipiga kinubi, pepo mchafu atakuwa anamtoka. Kazi ilikuwa ni hii moja tu. Rudi mstari wa 14. Anasema basi roho ya Bwana ilikuwa imemwacha Sauli na roho mbaya kutoka kwa Bwana ikamsumbua. Tena mstari wa 15. Roho mbaya ilipokuwa inakuja, anasema na watumishi wa Sauli wakamwambia, angalia sasa roho mbaya kutoka kwa Mungu inakusumbua. Mstari wa 16. Naomba watu tusome, gusa jirani yako mwambie tusome. Aya, twende 1 2 3 soma. Basi Bwana wetu na tuamuru sisi watumishi wake waliopo hapa mbele yako watafute mtu aliyestadi wa kupiga nini. Mbali na kwamba kuna kila mtu, kuna watu wanapiga kinubi, lakini tunatafuta mtu aliye nini? Stadi, ni uwezo, amebobea, ana ubobevu kwenye hicho anachokifanya. Sio tu hivyo, anasema basi itakuwa roho ile mbaya kutoka kwa Mungu itakapokujilia, naye atapiga kinubi kwa mkono wake, nao utafanyeje? Kigezo cha kwanza wakati kazi inatoka ni mtu aliyestadi wa kupiga kinubi. Lakini watu waliostadi waligundua baadaye wapo wengi. Na kadri watu wenye uwezo, unajua hata mkienda mahali wote mna sifa zinazofanana, yani wote wote mmesoma mechanical engineering, wote mna bachelor degree. Kule kwenye interview inabidi waongeze vigezo ili kuwachuja. Yaani kuna watu ambao wanachujwa na vigezo. Kwa hiyo wataongeza vigezo, uwe na driving certificate. Kuna watu wenye degree tu hawana driving certificate. Uwe na uwezo wa kuongea lugha zaidi ya moja. Hivyo ni vigezo wanaongeza kwa sababu wengi mna ule uwezo wa kwanza ambao wamesema wa degree. Lakini wanaongeza. Sasa angalia, mchujo ilibidi utokee kwa sababu nchi nzima ile walikuwa ni watu wengi wanaopiga kinubi na walio stadi. Mstari wa 18 sasa ndo napenda. Mstari wa 18. Kilichofanya Daudi apate hii tenda na hii tenda. Biblia inasema ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemuona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu. Jambo la kwanza, kile kigezo cha muhimu cha ustadi wa kupiga kinubi anacho. Lakini sio hicho tu, Biblia inasema tena ni mtu gani? Shujaa. Ni uwezo. Tena ni mtu gani? Hodari wa vita. Maana yake sio tu atakusaidia kupiga kinubi, lakini hata ukimhitaji kwenye vita yuko vizuri. Alafu tena anasemaje? Anenaye kwa busara, ni mzuri katika kuongea. Ni uwezo. Alafu pia mtu gani? Ni mtu mzuri. Yeye mtu mzuri ni mtu mwenye moyo mzuri. Alafu sio tu hivyo, kikubwa kuliko vyote ambayo ni ile kanuni ya kwanza, ambaye Bwana yu pamoja naye. Katika vigezo vyako vyote hakikisha na Bwana yu pamoja na nini? Na wewe.
Amen.
Na hicho ndio kilifanya Daudi apate ile kazi. Na Daudi alipopata ile kazi, napenda sana. Mwanzoni huyu ndugu alikuwa anatafuta mtu tu wa kumpigia kinubi. Lakini Daudi, nenda mstari wa mwisho kabisa, Pastor Sam. Mstari wa mwisho kabisa. Nadhani mstari wa 23. Yes. Biblia inasema ikawa ile roho mbaya kutoka kwa Mungu ilipokuwa inakuja, Daudi alikuwa anakipiga kinubi, na ile roho mbaya ilikuwa inamwingia, ilikuwa inafanyeje? Ilikuwa inamwachia. Haleluya. Nataka mstari wa 21. Nataka mstari wa 21. Nataka mstari wa 21. Mstari wa 21. Daudi alipofika hakupewa tu kazi ya kupiga kinubi. Uwezo unamuongezea kibali cha kuendelea kuwepo. Anasema basi Daudi akamwendea Sauli akasimama mbele yake. Sauli akampenda sana, ni kibali hicho. Naye akapata kuwa mtu sio tu wa kupiga kinanda na wa kubeba nini? Silaha zake. Unajua niliposoma ile andiko nikajiuliza, mbona baadaye wakati Daudi anakutana na Sauli alikuwa hamjui tena? Unakumbuka kwa sababu sura ya 17 inasema walikuwa wanapigana na Goliathi. Ila ni Roho Mtakatifu alisaidia nikaona andiko moja, nadhani Samueli wa kwanza 17 mstari wa 15. Usiliweke hilo kwanza, tubaki hapa. Anasema Daudi alikuwa anaenda anafanya na anarudi nyumbani kwao. Anaenda anafanya, maana yake Sauli alikuwa bado hajamzoea. Sauli alikuwa na watu wengi sana. Alikuwa bado hajamzoea.
Lakini nataka kusema kutoka hapo akapata na kazi ya pili, naye akapata kuwa mtu wa kumchukulia nini? Silaha zake. Mstari unaofuata wa 22 anasema kwa sababu hiyo kisha Sauli akapeleka watu kwa Yese akasema, tafadhali mwache Daudi asimame mbele zangu, maana ameona nini? Ameona nini? Ameona nini? Kibali machoni pangu. Maana yake lazima uongeze uwezo. Uwezo Daudi aliokuwa nao wa kwanza, alikuwa stadi wa kupiga kinubi, hiyo ni sifa ya kwanza. Alikuwa ni mtu shujaa, hiyo ni sifa ya pili. Alikuwa ni hodari wa vita, ni sifa ya tatu. Anenaye kwa busara ni sifa ya nne. Mtu mzuri, sifa ya tano. Ni mpakwa mafuta pia. Ukirudi kule juu alikuwa mpakwa mafuta, ni mpakwa mafuta ambaye Bwana yuko pamoja naye. Alikuwa na uwezo wa kuchunga pia kondoo. Maana yake alikuwa anaweza kufanya kazi yote. Yaani Daudi ukimuingiza ikulu, akifukuzwa leo kwenye kupiga kinubi, utajikuta unamhitaji tu akubebee silaha zako. Akifukuzwa kwenye kubeba silaha, utajikuta unamhitaji tu awe anakushauri, awe mshauri wako tu, kwa sababu ana uwezo wa kunena kwa busara. Kwa namna yote huwezi kumuondoa Daudi kwenye kazi. Unamuondoa kwa namna gani? Kwa vigezo anavyo. Moja ya kitu kinafanya usifukuzwe kazi mahali popote ukienda ni kuwa na sifa nyingi mpaka unakera. Yaani ikifika mahali watu watasema unapendelea, lakini haupendelei, una uwezo. Kama ni kazi zako unafanya kwa bidii. Moja ya vitu vya kuongeza uwezo, ongeza jambo la kwanza nimekwambia ni uwepo wa Mungu, lakini jambo la pili ongeza taarifa. Moja ya kitu kinaongeza uwezo ni maarifa. Mithali 23 mstari wa 5 anasema kwa hekima nyumba inajengwa, lakini maarifa huongeza. Shida sio kuwa na uwezo mdogo, shida ni kuendelea kuwa na uwezo mdogo. Ukiendelea kuwa na uwezo mdogo, hiyo ni changamoto. Ila ukigundua una uwezo mdogo, ongeza maarifa. Anasema maarifa huongeza uwezo. Mithali 24, sorry, mstari wa 5. Mithali 24, sio 25. 24 mstari wa 5. Mithali 24 mstari wa 5. Ongeza uwezo. Lakini pia jambo, andiko lingine ambalo nataka nikuongezee, kitabu kile cha Mathayo 25 mstari wa 28 na wa 29. Biblia inasema mtu mmoja kabaila aliwagaia watu mali zake, na aliwagaia kulingana na uwezo waliokuwa nao. Mungu atakupa kibali pia kulingana na uwezo ulionao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakupa kibali kulingana na nini pia? Na uwezo ulionao. Kadri uwezo wako unavyozidi kuwa mkubwa, ndivyo zidi Mungu anavyozidi kuzidisha kibali. Anazidi kuzidisha kibali. Na moja ya ombi unatakiwa uliombe kuanzia leo, Mungu niongezee uwezo. Mimi nimeanza kumwomba Mungu niongezee uwezo, niweze kuongea Kichina, niweze kuongea Kihindi, niweze kuongea Kiarabu, niweze kuongea Kiingereza kwa ufasaha. Ni uwezo na uhitaji, kwa sababu kuna aina ya watu wanatakiwa kuwafikia. Kuna mahali hautaenda tu kwa sababu umepakwa mafuta. Ni kweli umepakwa mafuta, mtu wa Mungu, lakini kama hauna huo uwezo hauendi. Moja ya kitu kilimsaidia Yusufu alipokuwa gerezani, Yusufu alikuwa anaongezewa uwezo kwa sababu kule alikutana na wafungwa ambao wamewahi kukalia nafasi kubwa kubwa kwenye nchi. Wanajua namna ya kuhusiana na mfalme, wanajua ukifika kwa mfalme au unaongeaje na mfalme. Alikuwa anajifunza, kipawa alikuwa nacho, lakini uwezo alikuwa anaendelea kuongeza alipokuwa gerezani. Unanielewa vizuri, mtu wa Mungu? Hiyo Mathayo inasema aliye nacho anaongezewa. Hiyo Mathayo 28, 25, 28, 29. Anasema aliye nacho anaongezewa, bali asiyekuwa nacho hata kile alicho nacho anafanyaje? Ananyang'anywa. Aya, andiko la mwisho nataka ulione kutokea hapo ni Danieli. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 21. Danieli sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 21. Danieli sura ya kwanza mstari ule wa 17 mpaka ule mstari wa 21. Sasa nisaidie mstari wa 19. Hapa mwanzo anasema kwa habari za hao vijana walikuwa na ujuzi. Kwanza Mungu aliwapa maarifa ni kigezo cha kwanza. Ujuzi katika elimu ni kigezo cha pili. Walikuwa na hekima, walikuwa na uwezo wa kutafsiri ndoto. Biblia inasema huu ni uwezo. Danieli aliwazidi wenzake, ndio maana alikaa juu kuliko wenzake. Wenzake waliishia hapo kwenye ujuzi na hekima na maarifa. Lakini Danieli alikuwa na ufahamu pia katika maono yote na ndoto. Huu uwezo ulimfanya Danieli awe anakaa juu na wale ndugu zake wanakuja chini. Wanamwabudu Mungu mmoja. Wanasali wote ABC Global makao makuu. Lakini kuna Danieli na kuna wale watatu. Wale watatu walikuwa na uwezo unaofanana. Hatuwezi kuwa pamoja level moja kama wote tuna uwezo unaotofautiana. Yaani mimi nitofautiane uwezo na wewe na tu level moja, haiwezekani. Kanuni haziruhusu. Mstari wa 19 ndio nataka. Niweke mstari wa 19.
Anasema naye mfalme akazungumza nao, na miongoni mwao wote hawakuonekana waliokuwa kama Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Bila sema kwa hiyo, kwa sababu walikuwa na uwezo kupita wengine, walipata nafasi ya kusimama mbele ya nani? Walipata nafasi ya kusimama mbele ya nani? Walichaguliwa wengi, lakini kilichofanya wasimame ni kwa sababu hawakuonekana kama wao, kuwa bora kwenye hilo eneo mpaka wazidi watoto. Yaani ikitokea kuna watu wanatafuta mhubiri anaweza kufundisha vizuri mahusiano na ndoa, uwe wewe. Yaani kwenye akili za watu, kwenye wale top 3 ni wewe wa kwa. Huu lazima uwe hapo. Yaani jiwekee target ni hivyo kwamba mimi kwenye eneo la kuimba, watu wakitafuta mtu ambaye akimwabudu Mungu, ibada ambayo ataileta kwetu akiwa anamwabudu Mungu, kuna watu watakuwa wanapona, kuna watu watakuwa wanafunguliwa, kuna watu watakuwa wanaongezewa nguvu rohoni, kuna watu watakuwa wanapelekwa viwango vipya vya ujazo wa RohoMtakatifu. Huyo mtu uwe wewe. Mimi nimeamua kwa gharama yoyote, wakitafuta mtumishi kijana kwenye hili taifa mwenye uwezo katika mambo ya Mungu, kwa neema ya Mungu huyo mtu nataka niwe mimi. Na kwa sababu hiyo lazima ulipe gharama kuliko wengine, ujenge uwezo kuliko wengine. Pale ambapo wengine hawajafika, wewe fika. Kile ambacho na kibali kwamba uwezo unajengwa kabla fursa haijatokea. Mtu ambaye atafaidika na fursa yoyote itakayotokea mbele yake ni mtu ambaye ana maandalizi, amejenga uwezo kwanza. Ndio maana Biblia inasema sio wenye mbio washindao, kwa sababu kuna fursa ikitokea mwenye mbio huwa anashinda. Anasema sio wenye mbio washindao, sio sijui walio na nguvu wanaoshinda katika vita. Hao watu hawashindi kama hakuna fursa. Fursa ikitokea wanashinda. Mwenye mbio fursa ya kushinda ikitokea anashinda. Wakati ukifika anashinda. Anasema nikarudi na kuona chini ya jua kwamba sio wenye mbio washindao katika mchezo, wenye mbio wanashinda. Kama hakuna mashindano, watakuwa wanaendelea kufanya mazoezi, wanajenga uwezo. Wanajenga uwezo. Hawaachi kimbia mbio kwa sababu hakuna mashindano. Wanajenga uwezo. Wanajenga uwezo. Siku ya mbio ikija, wao wanachokifanya ni yale mazoezi walikuwa wanafanya ndani ya siku zote, wanayafanyia kazi ndani wakati mmoja. Lakini jambo la pili, sio walio hodari washindao vitani. Walio hodari huwa wanashinda fursa ikitokea. Ukilegea wanashinda. Wenye hekima ndio wanaopata chakula fursa ikitokea. Na wenye ufahamu ndio wanaopata mali fursa ikitokea. Sio tu uombe Mungu nisaidie nipate fursa. Mungu nipe uwezo ambao hakuna fursa itatokea itanipita. Unanielewa vizuri? Hebu sema amina kwa sauti. Hebu sema tena amina kwa sauti. Hebu sema tena amina kwa sauti. Amina yako ya nguvu tena. Bwana asifiwe. Naomba kwa sisi wa asubuhi tuishie hapa. Na kwa mtu ambaye umekuja kwenye hii ibada ya kwanza, kwenye ibada ya pili nitaendelea baadhi ya vipengele. Kwa hiyo naomba ukifika nyumbani uweze kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana.